Sijaua, sijaiba. Hili ni swala la ada.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha, na hapa ni katika kata ya Kiutu, na hayo ni malalamiko ya Nemris Lucas, Mama Lydia, akilalamikia kitendo cha kuzuiliwa mali zake za ndani kwa kudaiwa kuwa ni amri kutoka mahakamani juu ya kudaiwa ada ya mwanaye ya mwaka 2020 aliyesoma katika shule ya Green Pasture iliyopo katika halmashauri ya Arusha wilayani Arumeru. Lakini tukio hili limetokea Agasti 11 mwaka 2022. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital. Msikie Nemris Lucas, Mama Lydia, akielezea mkasa mzima ulivyotokea.
Hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 5 sasa asubuhi ya saa 4 walivyokuja hapa, yule kaka akajitambulisha kwamba yeye ametumwa na mahakama. Akasema nimetumwa na mahakama hii hapa dalali.
Dalali huyo,
Mama, nimetumwa na mahakama tuje tukubebee vitu vyako vya ndani kwa thamani ya pesa ambazo unadaiwa na mwenye shule. Na sasa mahakama imetoa nini? Go ahead ya kubebewa vitu wewe. Nikamwambia sawa, lakini mimi nachotaka naomba unipe notisi ya siku 14 ya mahakama, ambayo wewe hiyo notisi ya siku 14 umepewa na nani? Umeleta ukapeleka kwenye kijiji changu. Kijiji changu waweze kuniita kuniambia kwamba nimepewa notisi yako ya siku 14. Akaniambia siku hizi hakunaga hiyo biashara. Unatoa vyombo alafu unapewa notisi hapo hapo. Nikamwambia na mimi vyombo vyangu sitoi, kwa sababu kwanza sikuchukua mkopo, sio mkopo, ni ada ya shule nadaiwa. Na mimi sijawahi kusikia mtu anafilisiwa mzazi kwa sababu ya ada ya mtoto ya shule. Tunataka hela sasa hivi. Yaani hili ni tendo la sasa hivi. Pigia ndugu zako, fanya chochote unachoweza. Hela tunataka sasa hivi shilingi 1,300,000.
na sio 600,000 tena na 30.
Hapana, na ndio hii hapa ameiandika 1,000,000 sio na laki, yaani pamoja na gharama za koti broker na nini na nini, 1,300,000. Nikamwambia mimi sitakuwa na hiyo hela, na baba akawaeleza matatizo yaliyotupata, wakakataa kusikiliza. Nikamwambia baba, kwa sababu sasa hatuna namna, hela yenyewe hatuna kwa sasa hivi, tunyamaza kama ni hivyo vyombo tu na waje wabebe, maana hatuna jinsi ya kufanya kwa sasa hivi. Basi tukakaa kimya. Tulivyokaa kimya ndani ya hiyo tarehe 30 mwezi wa 5 mpaka tarehe
11.
11 mida saa 9 mchana, nikasikia mtu anabisha hodi, kuja kukuta ni yule koti broker.
Yule yule wakala dalali,
Hehe, dalali huyo. Hodi hodi, tukamkaribisha. Mama, mama yupo? Watoto wakamwambia ndio. Mimi nikatoka huko jikoni nikaja. Kuja tukasalimiana, akaniambia mama, mzee yupo? Nikamwambia yuko hapo. Akasema mzee Philemon. Mzee Philemon toka ndani bwana, ndio tumeshakuja hivyo. Si unakumbuka tuliacha barua yetu? Basi ndio tumekuja kubeba vyombo na tuko na serikali nzima iko hapo. Sasa kuja kuangalia serikali yenyewe ni maaskari wamejaa cruiser na mitutu yao. Walivyokuja ndio wakasema tunataka kubeba vyombo. Mimi ni baba akamwambia baba usifunge mlango, sisi tunataka kuingia na tubebe vyombo. Baba akamuuliza yuko wapi balozi, yuko wapi mwenyekiti? Akamwambia viongozi wako wa mtaa wako hapo nyuma wanakuja, wako hapo. Fungua mlango, fungua mlango. Mimi nikamsemesha baba kwa lugha, nikamwambia mfungulie. Alafu waache, kwa sababu hao mchezo wao ni ule ule, tuondoke tuwaache wabebe.
kwa kuwa alishakuja mara ya kwanza hivyo wakashinda.
Ehe. Ehe. Nikamwambia sasa mlango huo hauko wazi. Cheza movie yako ya Nigeria hapo, kishamaliza utatuambia. Tukaacha mlango wazi, sisi tukaondoka. Baba kaenda zake bondeni huko na mimi nikaenda kwa dada moja hapo nikakaa mpaka walivyoondoka wao. Kawasiliana na mtoto huku ndio wakaniambia wameshaondoka.
Walikaa wakaondoka.
Waliondoka, hawakubeba.
Waliacha maagizo gani?
Hawakuacha maagizo aina yoyote. Kwanza kitu cha kwanza kwa rais, cha kwanza kabisa, uonevu uliokithiri. Sijaua, sijaiba. Hili ni swala la ada. Na kama ada tunapaswa kukaa na mwenye shule na uongozi wa serikali yangu tukakubaliana, kwa sababu mimi pia nilimuomba kwamba nina matatizo angenisubiri. Lakini kitendo cha kuniletea mimi maaskari nyumbani, gari lizima limejaa, ninamuomba rais aliangalie hili na pia arudi kwenye uongozi wa juu kupitia wabunge, madiwani waliochaguliwa, wajue huku ndani sisi wananchi tuna kero zipi, kwa sababu sisi tuna kero kupitia serikali za mitaa, lakini hatuna pa kumwambia. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali yangu inisaidie. Mimi sijakataa kulipa pesa, Lakini hali iliyonikuta ndio hiyo, na mimi ninaomba msaada kwamba wanifuatilie, wajue gari lililokuja kwangu na huyu koti broker kuanzia mwanzo mwisho, na ndio maana yangu mimi ya kuwaita nyie. Koti broker anipe hao waliokuja kunitishia amani, na watoto wangu leo wanaishi kama ndege.
Juu ya sakata hili, Daily News Digital imeona imtafute mtendaji wa kata hii Twati Sikurieti, na shauku kubwa ni kufahamu, je, analifahamu vipi swala hili?
Hakuna taarifa yoyote kama alivyokwisha kujieleza mwandishi wa habari kwako, sina taarifa yoyote. Kwa kawaida inapotokea jambo la namna hiyo, wanapita ofisini kwangu, wanapita ofisini kutoa taarifa, lakini pia wanaweza kaniachia na notisi hizo, ili pia niweze kufanya mawasiliano na yule ambao anamdai, ili ikiwezekana nimuite apokee notisi zake akakae nayo. Ikiwa ni mahakama ndio imetoa maelekezo au hukumu hiyo, hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingilia mahakama.
Sijawahi kuona barua, sijawahi kusikia kesi yake kama anadaiwa shuleni. Siku hiyo ndio mara ya kwanza. Tukakaa hapa wakashauriana, mama akawa anajitetea sana. Alivyojitetea mwishowe wakamwambia mama, toa vyombo kwa sababu usipotoa unataka upate shida. Kesho tutakuja na maaskari hapa, itakuwa ngumu sana.
Nadaiwa ada, sio mkopo. Wanakuja kufilisi. Unakuja kufilisi na hatujaandikia, amna sehemu yote tulioandikiana kwamba ukishindwa kulipa ada ya mtoto unakuja kufilisiwa. Nashangaa na umri wangu nilionao sijawahi. Kuna shule wenyewe walimu wamekufa, wenye shule wamekufa, wameacha tu wazazi wanaendelea kulipa. Watoto wako vyuo wanaendelea kulipa. Lakini hii imetutisha. Imenitisha mpaka nimekosa amani. Kweli naomba serikali iliyoko madarakani, Mama Samia, atuangalie sana.
Kwa faida ya elimu ya sheria, Daily News Digital imemtafuta wakili Moses Mahuna na dhima kubwa ni kutaka kufahamu, je, mahakama inapotoa maamuzi kama haya ni utaratibu gani wa kawaida unaopaswa kufuatwa?
Mahakama ikitoa amri haimaanishi mtu anaamka tu, mtu yote anaenda anatekeleza amri. Amri inatolewa na kumwagiza mtu fulani nenda katekeleze amri kwa namna ya kutekeleza. Sasa sio kwamba kwa kuwa umeshapewa amri ya mahakama unatekeleza unavyotaka. So wakifika pale wanamuonyesha hiyo amri, au baada ya amri wanakamata hivyo vitu vilivyokuja kukamata, wanavichukua wanavipeleka yadi, kwa sababu mahakama haitoi amri ya kukamata na kuuza hapo hapo, inatoa amri ya kukamata kwanza. Baada ya amri ya kukamata ndio inatoa amri ya kuuza baada ya siku 21, siku 21 au 14 hivi, kwa sababu yeye kama kweli anatekeleza amri ya mahakama, siaonyeshe oda.
Elewa kwamba habari hii imejikita zaidi katika kujua ni kweli utaratibu wa kawaida wa kisheria umetumika katika zoezi la kuzuia mali za Mama Lydia kama kumpatia notisi kutoka katika mahakama mdaiwa huyo. Na swali hili tumelielekeza zaidi kwa mmiliki wa shule ya Green Pasture Julius Matthew pamoja na dalali wa mahakama ambaye amefika katika eneo la tukio.
Huyo mama alienda kwa watendaji wake wa kijiji. Huo ndio utaratibu. Ukishafika kule kwa mtendaji wa kijiji anashughulika, akishindwa anaenda kwenye mamlaka zingine. Mahakama nafikiri iliamua kwamba huyo mama atekeleze kulipa na alikiri, lakini hata hivyo ameendelea kuichezea mahakama kwamba hajatekeleza lolote, na ndio maana wamemtuma wakili nani hawa madalali wao. Kwa hiyo nikikutumia namba ya huyo dalali wa mahakama nafikiri ungepata picha halisi.
Hilo jambo lake lilihukumiwa mahakama ya mwanzo hapo Enaboishu. Amri ikiwa imetoka kukamata vitu vyake. Tena uzuri, kama ukienda kwa mtendaji wake kuna nakala iko kule, kuna nakala tulishampa, na akakimbilia kwenda mahakamani kwa Mheshimiwa Amirigo.
Katika maelezo ya Mama Lydia juu ya deni lake, awali lilikuwa ni shilingi 420,000, lakini baadaye ikaja ikapanda mpaka kufikia 630,000. Lakini katika maelezo ama barua ya dalali wa mahakama inaonyesha deni la Mama Lydia ni shilingi 1,300,000. Pia tumeweza kukusogezea upande wa serikali kupitia mtendaji wa kata ya Kiutu, kupitia maelezo ya Mama Lydia na pamoja na maelezo ya mmiliki wa shule pamoja na dalali wa mahakama. Wewe pia una nafasi yako mtazamaji wa Daily News Digital kutoa maoni yako juu ya swala hili. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti kutokea mkoani Arusha, sina la ziada.